Moja kati ya kumbukumbu nzuri na mfano bora aliyouacha marehemu Edward Lowassa, ukizingatia na sifa nyingi alizopewa pale nyumbani kwake kwa waheshimiwa tofauti tofauti waliofika, yale mengi waliyoyazungumza, lakini kwenye upande wa mapenzi, hii ni historia bora kabisa aliyoiacha kwetu na tutaitumia kama sehemu ya elimu, lakini kujifunza pia. Yeye na mkewe wametoka huko zamani mpaka leo anakuja kumzika mumewe wakiwa pamoja. Kuna picha nyingi sana za kizamani ambazo zimekuwa zikionekana kati ya Edward Lowassa pamoja na mkewe, ambapo watu hawa wameonekana kuwa moja kati ya kapo ambayo imetoa funzo kubwa sana kwa Tanzania walio wengi kwa namna ambavyo wamedumu pamoja kwa muda mrefu. Bibi Regina pamoja na Edward Ngonyani Lowassa wamekuwa pamoja kwa miaka mingi sana tangu enzi za ujana wao. Kuna vitu vingi ambazo nimegundua watu wamevutiwa kwenye hii kapo. Moja ni namna ambavyo wanaonekana kupendana tangu kipindi hiko, na ni upendo ambao haukupungua siku zote mpaka leo wanapokuja kuanza kuzikana. Yaani inaleta raha kwa kweli. Inapofikia time unamzika yule ambaye mlitoka pamoja enzi za ujana wenu mpaka leo kwenye uzee wenu mkiwa pamoja. Hii ni maana halisi ya tutazeeka pamoja, tutakufa pamoja, tutamaliza ujana wetu na uzee wetu tukiwa pamoja. Unaweza kuwa unawaza vitu vingi sana hapa katikati, lakini kawaida ni kwamba wanaume wengi kwenye haya maisha ni ngumu sana kumuona anakuwa na mwanamke yule ambaye walianza pamoja mapambano na hata walipofanikiwa bado wakaendelea kubaki pamoja. Ukifuatilia vizuri kwenye historia ya wanasiasa walio wengi na viongozi wetu, wapo wengi of course ambao wametoka mbali na wanawake zao mpaka pale walipo. Mfano bora pia ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ni mfano bora pia sana tu kwenye engo ya mahusiano. Hii ni stori nzuri na ya kuvutia, hasa mwezi huu hapa wa pili, mwezi wa wapendanao. Ukisikia haya yaliyomhusu Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa, yeye pamoja na mkewe Bibi Regina ambaye kwa sasa anaenda kubaki mjane, si ndio? Sasa kuna mengi ambayo maybe ungetamani kuyafahamu, lakini nini ambacho unajifunza ukiwatazama watu waliofanikiwa kama hawa mpaka leo bado wameendelea kubaki pamoja? Ndugu yangu, kuna time ukipata pesa kidogo tu unamsahau yule mliyekuwa mkianza pamoja zile hustling zenu mpaka kufika hapo ambapo wewe leo hii umefikia, si ndio eh? Lakini ni kitu gani ambacho unajifunza unapotazama watu waliofanikiwa kama kina Lowassa kwenye maisha na bado wakaendelea kubaki na wenza wao mpaka leo? Nimekupa mfano bora pia kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, moja kati ya wanasiasa ambao kumbukumbu zao zinatuambia, kumbukumbu zetu zinatuambia pia kwamba amekuwepo na mkewe muda mrefu sana tangu enzi za ujana wake. Kwa bahati iliyo nzuri, yeye ameitoa pia historia namna ambavyo alikutana na mkewe, zile hustling alizowahi kuzipitia na vitu vingine mpaka Mama Salma Kikwete kuja kumkubalia wao wakawa pamoja, mpaka leo wako pale ambapo nawatazama kama role model wako. Yapo mengi ya kujifunza kwenye mahusiano haya, na moja kati ya jambo kubwa ambalo natakiwa kuligundua hapa ni uvumilivu. Nimesema hii ni hadithi bora kwa mwezi huu wa pili, mwezi wa wapendanao Valentine. Mheshimiwa ametuacha na kumbukumbu hii ambayo imevutia watu walio wengi sana. Ziko picha nyingi sana za Mheshimiwa Lowassa akiwa na mkewe tangu zamani mpaka leo. Haimaanishi hawa watu hawakuwa wanapitia ups and down, wamekuwa hawagombani, lakini nini inamata, wako pamoja mpaka leo. Sijui kama unanielewa. Achana na magomvi, achana na mambo yote, lakini wapo pamoja mpaka leo. Uvumilivu ndio huu tunaozungumzia hapa. Ni kweli kuna muda wanapitia changamoto nyingi sana, na hasa ndugu zetu, baba zetu hawa kwenye upande wa siasa, kuna muda mambo yanakwenda kombo mpaka mama anatamani kuiacha nyumba. Muda mwingine anaamini hata siasa maybe zinaweza kukupelekea ukapoteza maisha. Wanasema kwenye harakati hizi ni bora ukampata mwenza ama mwanamke ambaye vita yako ataifanya kwa ya kwake, hasa kwenye mapambano ya kutafuta maisha. Yako mambo mengi yanapelekea watu kubwagana, kushindwa kumaliza safari wakiwa pamoja. Lakini imagine zile ups and down ambazo alizipitia Mheshimiwa Edward Lowassa Bado yeye na mkewe kipenzi wamekuwa pamoja mpaka leo. Kuna muda mheshimiwa alipitia harakati ngumu sana. Tunakumbuka 2008 wakati tupo kwenye skendo ya Richmond ambayo ilimpelekea Lowassa kuwa kwenye wakati mgumu. Tanzania nzima ilikuwa inajiuliza mzee yupo kwenye hali gani, mpaka akaamua kujiuzuru nyadhifa ya waziri mkuu. Lakini unajiuliza pia mkewe alikuwa kwenye hali gani? Maybe ndio ilikuwa imebaki faraja ya pekee kwa mzee wetu, na mpaka leo bado amedumu pamoja. Hili lichukueni dada zetu kama fundisho kwenye msiba huu wa kumuaga marehemu Edward Lowassa, hasa mwezi huu wa pili. Ichukueni kama fundisho. Yako mengi ambayo tunayapitia, lakini tujifunze hasa kwa watu ambao walifanikiwa. Waswahili na wanetu mtaani wanasema hakuna kitu ambacho watoto wa kike mnatakiwa kukiheshimu kama mtoto wa kiume anaposema kuna mchongo na usikilizia, hebu tuone kama utatiki. Ogopa sana hii kauli. Asante. Karibu na endelea kuitazama Hot Chamber. Asante sana kwa hiki kichache ulichotuachia. Mheshimiwa, pumzika mahali pema peponi, Mwenyezi Mungu ahifadhi vema roho yako. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber.